To worship and to listen to the word of God.
Kumsifu na kulisikiliza neno la Mungu. Nini Bwana anataka katika maisha yako?
What God wants in our life.
Kumbe kwa hiyo nataka ukae mkao wa kula,
So I want you to stay so you can get
ukae vizuri, maana wakati mama anapoandaa chakula,
sit properly. Because when the woman is preparing the food,
mtoto akisikia ile harufu ya chakula,
when the kids start smelling the food,
yaani kila mtoto nyumbani anasikia kwa furaha sana, anajua mama yangu ananiandalia kitu kizuri.
and the kid is happy at home, and say, my mom is preparing something good for me.
Na sisi Mungu siku ya leo anatuandalia kitu mzuri.
And today God is preparing something good for us.
Tutasoma Injili ya Yohana
We will read in John
17, 14 mpaka 15.
17, 14 to 15.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Injili ya Yohana 17 mstari wake wa 14 hadi 15. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa tuko pamoja?
Are we together?
Okay. Tunasikia neno letu katika asubuhi ya leo.
We have heard the word of today.
Na fundisho letu, aidha somo letu, iko ni wa ulimwengu wametuchukia,
And our topic today, maybe our topic, is the world people have hated us.
kwa sababu sisi hatuko wa ulimwengu.
Because we are not from this world.
Na hii ilikuwa ni maombi ya Yesu.
And this was the prayer of Jesus.
Yesu kabla hajakufa, Yesu kabla hajashikwa,
Jesus before dying, Jesus before being taken,
wakati Yesu alipomaliza misio yake, akaona ni vema kabisa anataka kwenda
when Jesus finished all his mission, and I say, yes, this is the time for me to go.
kufa. Anaanza kuiona kwa macho,
He can see to start death, seeing death with the eye.
mateso anaanza kuyaona kukaribia.
He started to see all the suffering coming close.
Hakuona vema anyamaze bila kuwakilisha wale ambao waliohubiri na kuamini,
He didn't see him to stay quiet without saying the people that believe in him,
bila kumwachia Mungu.
without leaving him God.
Yesu akaomba akasema, Baba, nimewapa neno lako
Jesus prayed and said, God, I give them your word,
kwa sababu ulimwengu unawachukia,
because the world hates them,
maana wao si wa ulimwengu.
because they are not from this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tutajifunza kuhusu wa ulimwengu.
Today we talk about people in the world.
Wa ulimwengu ni wanani?
Who are the people from this world?
Na wale wasio wa ulimwengu ni wanani?
And who are not from this world?
Na Yesu aliombea wanani?
And who Jesus was praying for?
Yesu aliombea mitume.
Jesus was praying for the disciples.
Kufuatana na misio yake, wao mitume walikubali.
With the mission that the disciple accepted it.
Yesu akawahubiri na wakamkubali.
And Jesus was preaching, and they believed him.
Wakajua sehemu Yesu alitoka na sehemu Yesu iko naenda.
And they knew where Jesus was coming from and where Jesus is going.
Yesu akaambia baba yake, nimewapa tayari neno lako na hawa wamekubali.
And Jesus said to his father, I'm already giving them your word, and they have accepted it.
Sasa uwalinde na huyu mwovu shetani, kwa sababu wao si wa ulimwengu huu.
So protect them from this enemy, because they are not from this world.
Ujue ya kwamba wakati unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
You know this. When you receive Jesus as your Lord and Savior,
wewe si wa ulimwengu.
you are not from this world anymore.
Na wale ambao ni wa ulimwengu ambao wametuchukia sisi ni wale wasiomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
And the people that are from this world, and the one that hates us, they are the people that do not believe that Jesus is the Lord and Savior.
Wakati ulipoamini Yesu,
When you have received Jesus,
ulitoka ulimwengu wa giza, ulimwengu ambao unamilikiwa na shetani.
you left the world of darkness, the world that is dominated by the enemy.
Yesu akakutoa akakuweka katika ulimwengu wa kiroho.
And Jesus removed you and put you in a spiritual world.
Inakuwa kama unabadilisha uraia wako.
It's like you are changing your citizenship.
Ndio Yesu akawaombea akasema, Baba, nimewapa neno lako tayari, sasa uwalinde na huyu mwovu shetani.
And Jesus was praying for them. And said, Father, I've given them your word. So protect them from this enemy.
Hata kama wanaishi katika ulimwengu,
Even if they live in the world,
lakini wao si wa ulimwengu tena.
but they are not from the world God.
Wewe mwenyewe uko hapa.
You that is here.
Wakati unapokuja katika kanisa, ujue ya kwamba wewe si wa ulimwengu tena.
When you come in church, you need to know that you're not from the world anymore.
Inabidi tuwe tofauti na watu wa ulimwengu.
We need to be different with worldly people.
Tuishi maisha ya Kikristo.
To live a Christian life.
Maana tu wageni na wasafiri, kwetu ni mbinguni.
Because we're just visitors. Our home is heaven.
Tuishi kama watu ambao tu wasafiri.
Let's live like we're just here to visit.
Ninajua msafiri anajiandaa.
And I know the visitors prepare themselves.
Msafiri kila siku anajitia tayari.
They are ready every single time.
Anajua saa zozote treni itafika na apakie aende.
And they know every single time the train will come and they will go.
Ni kama vile wewe mtoto wa Mungu, unapokuwa mgeni katika ulimwengu, ujue kusema ya kwamba tutafika mbinguni kwa njia ya parapanda.
It's you like a Christian of God. When you are a visitor in this world, you need to know that we'll go to heaven one day.
Parapanda itakapopiga, ikiwa kama uko na Yesu tayari, ikiwa umetengeneza maisha yako, ujue ya kwamba utafika mbinguni.
When the trumpet will sound, if you are with Jesus already, if you are preparing your life, you need to know that you go to heaven.
Lakini ni ole uwe mtu wa ulimwengu.
But it's sad, you are a people of this world.
Na si ajabu wa ulimwengu wako hata katika kanisa
And some worldly people, they are in the church.
wamejifanya kuwa watoto wa nuru, lakini wao ni wa ulimwengu.
They just look like the light, but they are from this world.
Kwa sababu kama hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako
Because if you haven't received your Jesus as your Lord and Savior, and you come to church, you are still from the world.
na unaingia kanisani, bado uko wa ulimwengu. Kama bado ungali nateta,
And if you haven't received Him, you are from the world.
bado ungali wa ulimwengu. Bado kama ungali naishi maisha ya kufungwa na giza,
If you're still living a life of darkness, you are still from this world.
bado ungali wa ulimwengu. Yesu anataka tuishi maisha matakatifu.
Jesus wants to live a holy life.
Yesu anataka tuishi maisha ya kumpendeza.
Jesus wants us to live a holy life, to be different
Tuwe tofauti na wale wasioamini Yesu.
from the people that do not believe in Jesus Christ.
Maana sisi tunaamini Yesu, tuko tofauti na wale ambao wasiomwamini.
Because as we believe in Jesus, we are different from the people that do not believe.
Inabidi tutembee katika mapenzi ya Mungu.
We need to walk in His will.
Inabidi tuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
We need to live a good life.
Maana ni yule ambaye tuliamini.
But it's the one that we believe.
Tunajua mahali iko na anaenda, na tunajua mahali ambapo anatoka, na tunajua ni nani aliyemtuma.
We know where He's going. We know where He's coming from. And we know who sent Him.
Hauwezi kumwamini mtu pasipo kujua mahali anatoka, mahali anaenda na mahali anaishi.
You cannot believe someone without knowing where they're coming from and where they are going and where they live.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Wa ulimwengu wanatuchukia kwa sababu ya neno moja: kumwamini Yesu, kukaa katika miguu ya Yesu, kukaa katika hema ya Yesu.
Worldly people hate us because of one word: to believe in Jesus, to sit in the feet of Jesus, to sit in a space with Jesus.
Wa ulimwengu hawataki.
And the world does not want that.
Nashukuru vijana wetu wanaotaka kubatizwa.
And I thank our youth that want to be baptized.
Munatoka katika ulimwengu ambao inajaa chuki, inajaa kila aina ya uovu.
You just left the world that there is a lot of hate. There's all the bad things.
Mnataka kufanywa upya kuwa umiliki wa mbingu.
And you want to be transformed so you can be a citizen of heaven.
Na ninajua ya kwamba wakati mtaamua, mtasikia mahabari kutoka nje.
And I know when you will decide, you will listen other news from outside because you are still youth.
Bado mungali vijana. Kwa nini munaenda kuokoka? Bado mungali na wakati ya kuvunja mifupa.
Where are you going to be saved and you can still enjoy?
Hiyo ni lugha ya ulimwengu.
That's the language of the world.
Hawataki watu wamjie Kristo.
They don't want God people to come to Jesus.
Watanipatia maneno ya kunirudisha nyuma,
They will give you words for you to go back.
watanivunja moyo.
They will give you words to go back.
Lakini msijali, Yesu anatuombea.
But do not worry. God is praying for us.
Baba, nimewapa neno lako,
He said, Father, I've given them the word.
lakini ulimwengu unawachukia kwa sababu wao hawako wa ulimwengu huu.
But the world hate them because they are not from this world.
Kwa hiyo Baba, uwalinde na huyo mwovu shetani.
So God protect them with the enemy.
Ninajua kwamba hii maombi Yesu hakuombea tu mitume, alikuombea hata wewe mwenyewe unaokoka leo.
And I know that prayer, God didn't only pray for the disciples. And He also prayed for you that is saved today.
Najua ya kwamba hii maombi itapata nafasi ndani ya maisha yako.
And I know that this prayer, it will have a space in our lives.
Utatembea vizuri na Yesu,
You walk good with Jesus.
utaishi vizuri na Yesu,
You live Good with Jesus.
Kwa hiyo usivunjike, ujipe moyo, tujipe moyo wa Kristo.
So do not be hearted. Just give yourself heart. Let's all be encouraged.
Maana tunapotembea tusitembee kama watu wa ulimwengu.
Because when we walk, let's not walk like worldly people.
Watu wa ulimwengu wanatembea na chuki,
People from this world walk with hate, with gossip, and also with prostitutes.
wanatembea na kuteta, wanatembea na washarati, wanatembea na uchawi, wanatembea na kila aina yote chafu.
They walk with witches. And they walk with all the bad things.
Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatembea na utakatifu.
But us that believe in Jesus, that our Lord and Savior, we walk in holiness.
Maana utakatifu ndo utatufikisha mbinguni.
Because holiness is the thing that will make us go to heaven.
Japo tuimbe, japo turukeruke, japo tufanye kazi yoyote, ikiwa kama hatutaishi katika maisha matakatifu,
Even if we sing, even if we jump, even if we do any kind of work. But if we do not live in a holy life, we are from this world.
sisi ni wa ulimwengu, na hasara ya ulimwengu ambao itapata wale ambao wasiomwamini Yesu ni jehanamu.
And the thing of this world that they will have, the people that do not believe in Jesus, it's hell.
Na itakuwa ole sana wakati tunapoingia katika kanisa, parapanda ipige, wewe ubakie.
And it will be very sad when we come in the church and the trumpet is sounding and you stay.
Miaka 10 tunaishi, tunasema tunaenda kanisani, tunamwamini Yesu, kumbe ndani bado tuko wa ulimwengu.
10 years that we live. And we say we are going to church. We believe in Jesus. But inside we see from this world.
Jamani, turekebike ili tuishi maisha tofauti na watu wa ulimwengu.
Let's change so we can live a life different from the world.
Wa ulimwengu wanapenda kujienjoy, wanapenda kujifurahisha kwa sababu wao ni watu wa ulimwengu.
The world wants to enjoy. They want to enjoy because they are from this world.
Wewe usiishi hivyo.
You do not live that kind of life.
Ishi kama msafiri, ishi kama vile mtu ambapo unatia masikio yako nje
Live like a visitor. Live like you know what's happening outside.
kwenye barabara, ujue gari yangu itafika na saa gani.
Outside on the road. You know what time your car is coming.
Maana tu wasafiri, tu wapitaji, kwetu ni mbinguni.
Because we're just visiting the world. We are just passing. Our home is heaven.
Kuna siku kila mtu atalipwa kadiri na matendo yake.
There's a day. Every single person will be paid the way they work.
Mama yako anafanya huduma hapa, kaka yako anafanya huduma hapa, yeye ndo atalipwa.
Your mom, they are doing the work in the church. Your brother is doing the work. He's the one that will be paid.
Kama ninavyosimama hapa, ni mimi ndo nitalipwa, sio familia yangu, sio mtoto wangu.
If I stand here, I'll be the one to be paid. It's not my family. It's not my kid.
Mimi najitumikia mimi mwenyewe, lakini wewe mwenyewe na wewe ujikaze, ujipe moyo, japo tuko katika ulimwengu ambao unajaa shida, inajaa majaribu, ujitahidi tuishi kama vile watu wasio wa ulimwengu.
I'm working for myself. But you yourself, you also need to try. Also give yourself encouragement. Even if you are in this world, there is a lot of suffering. There is a lot of temptation. Just try to live like people that do not belong here.
Japo tunaishi katika dunia, japo tunaishi nao, tuishi nao tofauti,
Even if we live in the world. Even if we live with them. Let's live them differently.
maana maisha yetu na yao iko tofauti.
Because our lives and them is different.
Maisha yetu na yao iko mbali mbali zaidi, kwa sababu sisi tunaongozwa na Biblia,
Our life and theirs is very different. Because we are guided by the Bible.
wao wanaongozwa na ulimwengu huu ambao baba yao ni Shetani.
Them, they are guided with this world. That the Father is the enemy.
Kila aina yote ya uovu ndio yenyewe wa ulimwengu wanayafanya.
Everything, every bad thing is what the world does.
Kumbe kwa hiyo ndugu yangu, nitapenda tu usimame, udumu katika mapenzi ya Mungu,
So my dear, I would like you to stand and just to stay in the will of God.
na Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha.
And God will help you. God will help you.
Tutaangalia waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17.
Yes.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Yeah.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndani yake.
16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Yeah. Yes. Na Baba pana na dunia.
17. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Na mambo yake.
Amina.
Bwana Yesu Asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sio mimi ninasema, ni maandiko.
It's not me that's talking, but it's the word, the writings.
Biblia inasema tusipende dunia
The Bible says we got to not love the world
wala mambo yaliyomo katika dunia.
or anything that is in this world.
Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Because if someone loves the world, to love his father, it's not inside of them.
Hiyo ni maneno inakwisha.
That is the word.
Wewe unapenda nani?
You, who do you love?
Ile ni swali.
That is a question.
Jinsi unavyotembea, unapenda dunia kwa sababu wewe ni wa ulimwengu ama hapana?
The way you walk. Do you love the world because you are from here or not?
Kwa sababu kama unapenda dunia na mambo yote yaliyomo katika dunia,
Because if you love the world and everything that is in this world,
kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
there is not any love for God inside.
Yaani ikiwa kama unaingia kanisani na bado unatamani mambo ya ulimwengu, hata kama unaimba, hata kama unaomba, hata kama unahubiri, wewe bado ni wa ulimwengu.
If you come to church and you see desire things from the world, even if you sing, even if you pray, even if you preach, you are still from this world.
Na ulimwengu yatapita na mambo yake yote.
And the world will pass and everything else.
Kila kitu ambapo tunapoyaona hapa yatapita.
Everything that we see here will go to pass.
Inabidi tujitahidi kusimama katika mkono wa Mungu.
We need to stand in the hand of God.
Inabidi tutembee katika kumpenda Mungu.
We need to walk in loving God.
Tusipende vitu vya dunia,
There's no love the thing of this world.
maana vitu vyote vya dunia vitapita.
Because everything from this world will pass.
Magari yatapita, manyumba yatapita, pesa yatapita, kila kitu ambapo tuko nacho, ila kinye kitabakia ni yale matendo mema ambao unayafanya.
The car will pass. The houses will pass. The money will pass. Every single thing that we have. The only thing that we stay is that the good action that you are doing.
Ndio kitu mwenyewe itasimama mbele ya Mungu kuwakilisha maisha yako.
That is the only thing that will stand before God. So you can see your life.
Ikiwa kama ulipenda ulimwengu na mambo yake yote,
If you love the world and everything in the world, that day you have a way you will go.
hiyo siku uko na njia utaenda. Na ikiwa kama ulimpenda Mungu na mambo yake yote,
If you love God and everything else, that day you will be happy.
hiyo siku utafurahi. Ni wewe mwenyewe kuchagua, bado ungali na pumuzi.
It's yourself to make a choice now that you are still alive.
Kata maamuzi mapema.
Take the decision hard now.
Ukate maamuzi bado ungali na pumuzi.
Take the decision now that you're still alive.
Usikate maamuzi wakati unakuwa hospitali.
Do not take decision when you are in the hospital.
Unakuwa na umu, unasema hata hii mimi naenda.
And you start thinking, oh, now I'm going.
Unaanza sasa kuogopa kifo.
And you start to be scared of death.
Unaanza sasa kusema muniitie Pastor Rome.
And you start, oh, call Pastor Roman.
Na japokuwa Pastor Rome hata kwa kanisa kwenye anachunga wewe haufikaki.
And even the church of Pastor Roman, you do not come.
Ndugu yangu, itakuwa ni ole.
It will be sad.
Muda ya kurekebisha ndo hii.
The time to change is now.
Muda ya kukata shauri ndo hii.
The time to take decision is now.
Muda ya kuandikisha ndo hii.
The time to write is now.
Maana nyakati ambapo tunakuwa nayo ni nyakati za hatari.
Because the work that we have is the bad time.
Ni nyakati ambapo Yesu anakuja.
It's the time when Jesus is coming.
Wa ulimwengu watabaki na vitu vyao vyote,
Well, people will stay with their thing.
na sisi ambao hatuko wa ulimwengu, hiyo siku parapanda ikipiga
And as thou art not from the world, that day, and when we listen to the trumpet, we will go to heaven.
tutaenda mbinguni. Hiyo siku itakuwa siku ya shangwe, japo tuishi katika shida katika ulimwengu, japo ulimwengu tuchukie, japo ulimwengu tupige vita, japo ulimwengu tukatae, lakini kuna mtu ambaye yuko na kusubiri.
That day will be a day of joy. Even if we live in the suffering in this world, even if the world hates us, even if the world is fighting us, even if the world does not want us, but there is a person that's waiting for us.
Kuna mtu ambaye yuko nasimama anaangalia, yuko natuombea.
There is someone that is looking at us and praying for us.
Kumbe kwa hiyo ujipe moyo.
So just give yourself a heart.
Wewe unaitwa Mkristo, usipende tena mambo ya ulimwengu.
You are a Christian. Do not love anything from this world.
Maana zamani tuliishi kama ulimwengu inataka.
Because we used to live that like the world wants us to live.
Zamani tulitembea kama ulimwengu jinsi inataka.
We used to walk the way the world wants us to walk.
Zamani tulisema kama jinsi ulimwengu inataka.
We used to talk the way the world wants us to talk.
Lakini tulipata neema kwa kuja kwa Yesu Kristo, tukapata wokovu, tukatoka katika ulimwengu, tukafanywa upya, tukabadilishwa, maisha yetu ikachange, maisha yetu ikatoka katika kuteta, maisha yetu ikatoka katika uchawi, ikatoka katika washarati.
But we had the grace to come to Jesus Christ, and we received the salvation. And we came from the world, and were transformed. We were transformed. Our life was changed. Our life just came out from gossip. Our life left witchcraft and left all the prostitution.
Sasa tumekuwa watoto wa Mungu, tunaanza msubiri Yesu Akuje
Now we are the children of God. And we still waiting for Jesus to come back to go to heaven.
twende mbinguni. Hakuna kitu kingine tuko nasubiri hapa.
There's nothing else we are waiting for here.
Kama tumefika hapa ni kujichochea.
If we are here, it's just to be ready.
Bwana tukute tayari.
So God can look us, can find us ready.
Wewe usijichochee katika ulimwengu, kwa sababu ulimwengu itapita na maneno yake yote.
Do not go into the world, because the world will pass and all the things.
Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Someone love the world is not the love of God.
Utakuwa umejichanganya,
You'll be confused.
itakuwa umejichanganya kabisa.
You'll be confused.
Ujitahidi, japo kwamba tunaishi katika ulimwengu, japo tunaishi na ulimwengu pamoja,
So try. Even if you live in this world, even if you live with the people from this world,
japo wa ulimwengu hawapendi tufanye kazi ya Mungu,
even if they don't want us to do the work of God,
lakini nakuhimiza usimame utende kazi ya Mungu,
but I'm telling you to stand up and do the work of God.
ili siku ambao Bwana atakapokuja akukute unabeba hiyo kazi ambayo ulikuwa unafanya.
So the day when Jesus will come back, he can find you taking your work and bringing it to it.
Mtu anakuwa na kitu ambapo na yeye anafanya hata katika kanisa, ambao wakati utakuwa matatizo unamwambia Mungu, Baba, angalia, angalia, mimi nakufanyiziaka hivi.
You have something that you need to do in the church. When you have problems, you say, God, look, look, I do this for you.
Kama ni ngoma napigaka, piga ngoma.
If it's the music, do the music.
Kama ni kuhubiri, uje uhubiri.
If it's to preach, come and preach.
Kama ni kuimba, imba.
If it's to sing, come and sing.
Kama ni kutengeneza maviti, panga.
If it's to prepare the church, prepare the church.
Mungu atakukuta ndo kwa hiyo kazi, hatakukuta mahali pengine.
God will find you in the world. He will not find you somewhere else.
Katika kazi yake ndo kwenye atakuchukulia.
It's where you are doing the work is where God will find you.
Maana sisi tu wasafiri, kwetu ni mbinguni, ndio kwetu tuko naenda, hatuko wa ulimwengu.
Because we are just traveling. Our home is heaven where we are going. We are not from this world.
Wa ulimwengu akikutana na wewe, akikwambia lugha zile za ulimwengu, umwambie mimi siko tena wa ulimwengu, nilishatoka pale, nachoka navyo.
When the world will meet with you and when start talking to you in the world's language, and just say, I'm not from this world. I'm tired of it, I've left.
Kama ni banzele nilishachoka nao.
If it's that, I've left.
Yeah.
Yes.
Nilishachoka.
I'm tired of it.
Mimi nimeshabadilishwa, nimefanywa upya.
I've been transformed, I'm a new person now.
Kama ni kapombe, achana na kale kachupa kafupi.
If it's alcohol, just leave that away.
Kuko wengine wako na kunywa mapombe kwa uficho.
There's people that drink in secret.
Asi tuko na enjoy kwa sababu tuko watu wa ulimwengu.
They'll say, I'm enjoying. Because we are the people of the world.
Dunia itapita na mambo yake yote.
The world will pass and everything else in it.
Utaficha baba yako,
You will be in the secret.
utaficha mama yako, utaficha pastere wako,
You listen to your father. Or you be in secret from your pastor.
lakini Mungu wa mbinguni iko na kuona jinsi uko natembea.
But the God of heaven, He sees the way you are walking.
Mungu mwenyewe anaonaka,
The Jesus that sees everything, He sees you.
anakuona. Utaficha yule ambaye uko naye jirani yako.
You with your neighbors.
Unaweza ficha bibi yako,
You can just go through your wife, even your husband, the way you walk.
hata bwana yako, jinsi uko natembea, lakini Mungu iko na kuona.
But Jesus is seeing you.
Na ikiwa kama uko natembea katika manjia ya kachinini, bule mumanjia wa mkato mkato, ujue kusema ya kwamba wewe ni wa ulimwengu, na madhara ya ulimwengu watapata ni katika jehanamu ndo wataenda.
And if you just walk in the darkness place, those small, small places, you need to know that you are from this world. And you will have the consequences of this world. It is in hell.
Lakini siku ile watakatifu watapanguswa machozi na mkono wake Mungu mwenyewe, na watapewa thawabu na taji ya uzima ambayo ni ya milele.
But that day, the holy, they be wiped tears in the hand of God Himself. And they'll be given the crown of life. That is for eternal.
Kumbe ujisikie fieri wakati unaokoka,
So just be good because you are saved.
ujisikie furaha, japo wa ulimwengu watakusonga, japo marafiki watakupiga vita, japo mke wako watakupiga vita, wewe mwambie mimi nimeokoka, mimi nimeachana na hivi.
Just be happy. Even if the world hates you, even if your friends will fight you, even if your wife will fight you, you just say, I'm saved. I've left the world.
Mbele nilikuwa rasta, lakini sasa nakuwa mzee wa Yesu, nakuwa natembea na Yesu, nakuwa na chapa ya Yesu katika kichwa yangu.
Before I was a Rasta. Now I am a children of God. Now I walk with God. Now I put Jesus in my head.
Kokote kwenye niko naenda ni Yesu ndio anaenda.
Everywhere I'm going with Jesus.
Siko tena wa ulimwengu, achana na mimi.
I'm not from this world anymore. Just don't touch me anymore.
Kama ni dada alikuwa anakupenda sana, mimi hapana.
Even with the sister that love you, say no.
Tulikuwa naishi na wewe kwa sababu tulikuwa kwa ulimwengu, lakini sasa hii nimeamua ninaenda na Yesu, ninabeba Biblia.
We used to live together because we were from the world. But now I've decided I'm going with Jesus. And I'm taking the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio maamuzi.
That is the decision.
Nataka tuamue maamuzi ambayo itatupatia furaha siku ya mwisho.
I want us to decide that will give us a happy
Anafanya kazi ya Mungu mzuri.
He does the work of God really good.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa nalia kwa nini baba ufanye mambo yako jinsi unafanya.
I was telling God, why are you not doing your things?
Lakini aliniambia sema siku moja baba nitakuja kwenye Mungu.
But he said, one day, Father, I will come where you are.
Na nikifika pale nitabatizwa. Nilikuwa nafikiri kama ni uongo.
And when I'll be there, I'll be saved. I thought I was lying.
Lakini nilistuka tu akaniita mwenyewe aseme baba mimi nataka kubatizwa.
But he called me, said, I want to be baptized.
Na achana na vitu ya ulimwengu.
And I left the world. I'm leaving the world.
Nikaenda nikamwambia mama yake, unasikia habari yenyewe iko hapa?
And I went to tell his mother, do you know what's happening?
Ni hatari.
It's crazy.
Vitu vinaeleweka.
Everything is changing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Vitu vinaeleweka.
Things are changing.
Yeah.
Amen.
Kwa sababu kama mtoto anasimama kwenye mkondo wa Yesu, jamani, hakuna stress, ni furaha.
Because when the kid is standing in the hand of God, there's no any stress. It's just happiness.
Sie wote tuanze kuselebuka kwa hii madhabahu.
All of us will be here and
Parapanda ikikuja, sote twende mbinguni.
we take you home.
Haleluya!
Amen.
Nuhu aliingia na watoto wake.
Noah was coming with his kids.
Si mnajua hivyo?
You know that.
Na wajukuu na belekazi bote breke wapi?
And all the grandkids. And all the grandkids. All of them.
Kunani kukile kimutumbo kusafina.
Let's go to the boat.
Bote ndio kwenye walipiga stop pia.
All of them in the boat.
Ni hapa.
We are here.
Sitabuje hapa.
We are not moving from here.
Nitasimama na watoto wangu.
I was standing here with all my kids.
Justina huko, niko baba.
Oh, Justina, you here? I'm here.
Jacques huko, niko baba.
Jack, are you here? I'm here.
Yeah.
Yes.
Nuhu alifurahi.
Noah was happy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nakuwa nafurahi sana wakati pia naona watoto ya wachungaji wote ndio beko wanaselebuka hapa.
All the children of the pastor, they're here.
Ni mzuri. Inanipa moyo.
It gave me goodness.
Inanipa moyo.
It gave me encouragement.
Nikaona mama ali wake huyo.
I said, Mama Marie, all the kids are here.
Nikaona mwingine pale, yuko pale.
I said, all of them are here.
Nikasema iko furaha sana.
I said, this is a happy.
Tuko na kongana kongana na watoto wetu, si kwa masharati, si kwa uchawi, si kwa chuki.
We are just here with our own kids. It's not with the witches. It's not with the hate.
Tunakongana na watoto kwa sababu ya kwenda mbinguni.
We are all here with our kids and we go to heaven.
Kila mmoja yuko anajitafutia, baba.
Everyone's looking, oh, Father.
Baba we, hapana, we hautapata kitaji cha kabambi.
Oh, no, you don't have a big
Unakuta mtoto naye anafika mbele kanisani, anakuja kabisa.
And the kid is coming to church and say, I'm here.
Kila mtu anapigania.
Everyone is fighting for the life.
Jamani, hatuko tena wa ulimwengu.
We are not from this world anymore.
Tupiganie mambo ya mbingu.
Let's war with the work of things of God.
Kupenda dunia
When we love the world,
ndani yako inamaanisha kwamba hauna Mungu.
inside of you, that's when you do not have God.
Lakini kama unampenda Mungu, utachukia mambo ya ulimwengu, maana madhara yake ni makubwa tena ni ya milele.
But if you love God, you hate everything from this world. Because there are bad consequences and it's eternal.
Jamani, nina furaha sana.
I'm very happy.
Nina furaha sana.
I'm very happy.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Tunapofika katika kanisa wa Kristo, tujisikie fier.
When we come here to the church, let's feel happy.
Sisi tuko nafasi nzuri katika ulimwengu.
Because we have a good thing in this world.
Maana tu watoto wa Mungu, kwetu ni mbinguni.
Because we are the children of God. Our home is heaven.
Si wa hapa, hatuko wa hapa.
We are not from here. We are not from here.
Japo tunaishi nabo, lakini saa hii tu tutawaacha na watalia na kusaga meno.
Even if we live with them. But there's a time we leave them. And they will suffer and cry.
Na kuna siku ambapo tutaulizana, Pastor Rome na wewe ulifika?
And I'm telling you, oh, Pastor Romeo, are you here?
Pastor Sale na wewe uliingia?
Oh, Pastor Sala, you too, you are here.
Mama fulani na wewe uliingia?
Mama, this, you are here.
Niliingia baba.
Oh, I was here.
Ile siku itakuwa siku ya furaha, siku ya ajabu, ambao hakutakuwa kulia, ambao hakutakuwa kusononeka.
That day will be a good day. When we will not cry anymore. There will be no suffering anymore.
Wa ulimwengu tutawaachia mizigo yao ya njaa, tutawaachia mabifo, tutawaachia maajali, tutawaachia kila kitu kichafu, na sisi tunaenda mbinguni, tunaenda kuselebuka huko.
The world will let them with the load. And we leave them with suffering. We left everything back. And we are going to heaven. And we're going to enjoy with God.
Kizuri kule niko napenda, hakutakuwa tena maneno nasema sasa tunahubiriana.
The good thing, they'll be like, oh, we preach each other. No.
Haleluya, haleluya, haleluya.
That's it.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kule itakuwa tu ni haleluya na haleluya.
They hallelujah and
Waseme okoka leo.
Be saved today. No.
Hiyo maneno itaishia hapa.
All those things will just stay here.
Pastor Robert atavuka nayo na yeye ataingia kwa ndoo.
Pastor Romeo will not take it. Him too will go singing.
Yeah.
Amen.
Ataingia kwa ndoo.
He will go to auto singing.
Pastor Saleh kule viko mnene atapiga bass.
Pastor Saleh and that's Amen.
Yeah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo siku itakuwa siku ya shangwe.
It will be a day of joyful.
Yeah.
Amen.
Itakuwa siku ya furaha.
It will be a good day.
Siku ya watakatifu wanaingia.
A day of all holy people.
Kumbe kwa hiyo vijana, usipende dunia na mambo yote yaliyo katika dunia.
So you do not love this world and the things that are in this world.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
If you love the world, there's no love for your God.
Nataka vijana mkuje tuimbe sie wote hapa.
I want all the youth to come here and sing.
Kuna vijana wazuri wanajua kuimba huko nyuma.
There are youth who doesn't know how to sing outside.
Mkuje tutie tafu hii kazi ya Mungu wa mama tuko nao.
Come here so we can all sing together, so we can go together.
Tusonge mbele twende pamoja. Tusiachie tu wadada na wamama na wababa.
Let's not just leave it for the girls and you to you, just come with us.
Vijana na ninyi mjiamushe. Mkuje tufanye kazi ya Mungu.
Come so we can do the work of God.
Tusukume gurudumu ya Mungu mbele.
So we continue to work with God.
Na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
And God will bless you in